Timu ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ imesema imejipanga vyema kwenda kuchukua ushindi katika mashindano ya dunia ya riadha ya majeshi yatakayofanyika nchini China kwenye mji wa Wuhan. Mkurugenzi wa michezo na utamaduni wa JWTZ Kanali Erasmus Bigombe amesema kikosi cha JWTZ kimejipanga vizuri kuchukua medali, huku afisa mkuu wa wateja binafsi wa benki ya NMB Felbert Mponzi akiwataka JWTZ kutowaangusha na kurudi na medali ya dhahabu.
Nafikiri ndugu waandishi, mnaviona vifaa vyenye thamani kubwa. Nafikiri vifaa hivi vitakuwa ni chachu kwa vijana wetu wa timu ambazo zinakwenda China, ambazo ni timu za riadha, timu ya ngumi na timu ya mieleka. Nafikiri kwa kupata vifaa hivi na ubora wake ulivyo, itatuongezea morali sana wa kuhakikisha vijana wanafanya vizuri, na tunaahidi tutafanya vizuri na kurejea nchini na medali.
Tunashukuru kwa mashirikiano tulionayo, lakini pia tunategemea mnakwenda China na tutategemea, tunawatakia kwamba muweze kurudi na ushindi, ikiwezekana mrudi na medani za dhahabu. Kwa hiyo sisi tunaombea na kuwatakia kila la heri.